Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ZARI the Boss Lady pamoja na Zari Nation.
Yep. Peji ya mashabiki zake ambayo anaipenda sana.
Eh?
Kwao ni peji kabisa, yani ni peji ambayo huwa anapita mara kwa mara kwa sababu huyu mdada Zari Nation ni Mtanzania, halafu Zari huwa anataka kujua wananiongeleaje na Zari Nation umepata taarifa, labda una taarifa mpya kutoka kwenye peji za udaku wananiongelea mabaya kuhusu mimi.
Hii ndio kiaminio cha Zari. Hii page Tanzania kuhusu mimi.
Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ambayo anakuwa anapata taarifa nyingi zinazomhusu yeye. Kwa akija kwa mfano hata juzi kina Juma Lokole walipokuwa wanasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye sasa hivi anateseka sana, anatamani kuwa na Diamond ila tu sema hajampata mganga ambaye anaweza kumpatia. Kwa hiyo Zari aliona na Zari Nation anaweza kuandika ujumbe mrefu sana. Zari yeye kukubali kulea watoto wake vizuri na Diamond pata mzilo hii mnaweza kumchafua hivi. Akasema Zari usiongee chochote, waache kwa sababu lengo lao wanataka uongee uonekane ni mbaya.
Na kweli ya kuongea.
Na alikaa kimya. Kwa hiyo Zari huwa ni peji ambayo akiamka lazima, akija kuamka tu kutoka usingizini anapita kwenye vipi wanaongelea nini kinachoendelea huko TZ. Unaona? Kwa hiyo ni sehemu yake ambayo anapata taarifa nyingi zaidi. Ndio maana huwa kuja kutoa neno lake pale, ku comments kufanyeje, huwa ni mara kwa mara kikweli.
Da.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimepostiwa, imepostiwa picha ya Zari.
Okay?
Alafu baada ya kupostiwa picha ya Zari, Zari Nation huyu akaja akaandika kwamba silaha moja ambayo wao wanayo kwa huyu binti ni kumuita majina yake.
Sawa.
Ni kuita majina yake. So wanamuita majina tofauti tofauti, Kigagura, Bibi Kizee, Nyanya Rukia,
Nyanyaruki, Fake Master,
Fake Master, namuita sijui Ashaboko, yani majina mabaya mabaya, bibi nini.
Ashaboko, mara nini? Majina mengi mengi sana. Wanakuwa wanamchafua ni vitu kama vile
Sasa anasema kwamba hizo ndo silaha ambazo zimebakia kwa maheta.
zilizobakia.
Anasema kwamba wanavyomuita utadhani wao umri wao umeganda au unarudi nyuma.
Umeganda kwamba hauendi mbele, haurudi nyuma. Kwa maana yake wanakuwa wana wewe kazeeka, lakini na wewe pia kumbuka sekunde moja inayopiga hivi ndo miaka yako inazidi kutembea.
Unaelekea huko.
Yaani miaka inaanza kwenye millisecond pale. Ile tik, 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 sekunde moja, tik, tik, sekunde mbili, tik, ile millisecond inaenda kwenye second, kwenye minutes hizo, ujue wewe na wewe umri wako unazidi kwenda. Kwa hiyo unapomuita mwenzako bibi, na wewe ndio unakoelekea.
Zari the Boss Lady akaja akajibu jibu moja tu. Comment yake ndo ilikuwa ya kwanza kabisa.
Okay.
Amesema but she looks way better. Alafu akaweka laugh out loudly kwamba bado anaonekana mzuri zaidi kuliko hata wao.
Kwamba anaonekana mzuri kuliko hata wao. Wanaojifanya bado ni young beautiful, young ni what nini nini, yeye anawakalisha. Kwa hiyo Zari anajikubali kuliko maelezo.
Kwamba wanamuita majina mabovu lakini yeye ni mzuri zaidi.
Okay?
Anazidi kuonekana bora zaidi yao.
Kuliko hata ya jana.
Anaonekana bora zaidi yao.
Okay?
Mdada sana.
Zari anajikubali. Wanakuambia jikubali kabla ya mtu hajakukubali. Kwa hiyo ji appreciate mwenyewe kwamba mimi ni mzuri, kwa sababu inabidi utengeneze mazingira kujisifia wewe kabla hujasifiwa na mtu.
Yeah, of course. Yeah.
Ukisubiri kwamba ujipewe sifa na mtu, maana yake utakuwa umechelewa. Jikubali mwenyewe, jisifie, maisha mengine yaendelee.
Kweli. Sasa Zari baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi kwa sababu kwamba hivi Diamond anapata wapi nguvu ya kukaa mbali na kiumbe au malikia mzuri kama huyu jamani? Da!
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Kwamba
Diamond anapata wapi nguvu?
inatokea tu kwa sababu hata kina Tanasha watu wanasemaga hivyo hivyo. Hivi Diamond alitoa wapi ujasiri wa kumwacha mwanamke mzuri kama huyu?
Tanasha.
Wewe unaongea hivyo ndo usingemwacha. Lakini yeye Diamond kuna vitu na yeye mwanzoni alikuwa anaona ni katoto kakali ni kasa, lakini kufika mle ndo weze kushindwa kuelewana. Huyu ana mpango huu, huyu hapa ana mpango huu, akasema hapana, siwezi nikaendelea kuwa na mahusiano na huyu. Kina Hamisa, watu wanasema kwamba Hamisa ni mzuri, yani Diamond si anashindwa kumchukua Hamisa, lakini usijua cha, yani unajua vya ndani ndo, yani kitu cha ndani ndo kitu ambacho pekee.
Alafu unaweza kukuta Diamond anatamani kukaa na Zari ila Zari shakaza.
Ya, inawezekana pia. Au Diamond au Zari anatamani kukaa na Diamond.
Au Diamond anataka kukaa na Tanasha lakini Tanasha anasema
Hapana, imefikia point imeshachoka.
kwa sababu Diamond hawa wanawake wote labda aliyemwacha ni wewe eti. Diamond yani kwamba bwana mimi basi.
Akasema kwamba yeah, of course Diamond ali move on.
Lakini kwa Tanasha na
Na ZARI, lakini pia Tanasha singeweza kuendelea naye kwa sababu mshikaji kama ameshaanza kutengeneza namna, ila ashindwa mimi nimwacheje, kwa sababu mimi huyu ametoka Kenya. Unajua ni tofauti na mtu ambaye anaishi hapa Bongo. Huyu namwachaje? Alafu ametoka kwao, yupo kwangu. Sasa tunaachanaje? Ndio ile mtu anaweza kupoteza matumaini na wewe. Yaani anakatia tamaa. Unasikia hata nenda kwenye show bana, nenda Denmark, mimi nitakaa kwa mwezi mzima usiniulize. Kwa hiyo unajua sasa zile kwa hata sikupiga simu bana, ya nini? Takuwa busy. Kwa hiyo unasema huyu jamaa anaanza kupoteza unajua zile ile ushakuwa kwenye mahusiano na mdada au halafu umemchoka, ile message kwa unamtumia message mara kwa mara, kumpigia simu ukapiga chini kabisa, yani unazinda hata siku nzima, anakumpaka anakuja kusema hii mbona kimya siku hizi, umekuaje, umebadilika? Au unaambia mishe niko busy bana.
Ulikuwa mkali.
Vipi leo mzima, lakini na kisha unavunga hivyo hivyo. Kwa zamani unamuishi usiku mwema si nini, lakini unakuwa tena yani umeshapoteza ile interest ya kuwa naye tena. Kwa hiyo inakutokea hivyo, unashindwa kumwambia kwamba tuachane, unaogopa labda anaweza kapata akajizuru labda, sio unajua wanawake wengine wana mioyo midogo. Kwa hiyo Diamond aliamua sasa naachanaje na huyo mdada. Ndio ile ku lose interest, mara anakuwa anafikiria hiki, mara nataka niende Marekani, si ni nini. Tanasha akasema kwamba huyu nakuelekea huyu nitakuja kudhalilishwa bure. Bora tu nijiongeze mwenyewe, niondoke. Labda angebaki pia akabadilisha maamuzi akasema kwamba Diamond, mimi sitaki kuwa msanii tena. Mimi nataka nikusikilize wewe unachotaka kuniambia tufanye. Huenda mpaka sisi tungekuwa tumeongea Tanasha angekuwepo.
Kwa sababu Diamond anasema kwamba mimi ninapochukua mwanamke sio msanii, akaja akanibadilikia ndani akawa msanii, lazima tushindane.
Yeah. Maanake kwa sababu mimi sijapenda msanii, nimekupenda wewe kama wewe. Kwa unapokuja unaweza kuniambia
Kwa afa Diamond kitu ambacho unaona akifagilii ni mwanamke wake kuwa pia msanii
kuwa msanii ya, kwa sababu anakuambia anajua changamoto za wasanii wanazozipitia.
wa kike.
Alafu tena na wewe mwanamke wangu ndio wewe msanii. Sema hapana. Kwa hiyo ni misingi ambayo mtu anakuwa amejiwekea kwamba mimi mke wangu sitaki awe msanii, lakini sasa wale wengi wote wanataka kutumia platform kama nimeingia kwa Nasibu, acha na mimi nitoboe hapa hapa.
Officialini akawa msanii, Hamisa akawa msanii, Tanasha akawa msanii.
Akawa msanii. Yaani wote wanataka kuwa Bwana Tanasha alikuwa anaimba toka zamani kabla hajaingia kwa Nasibu. Alikuwa ni msanii.
Ila wakina Hamisa wakina Officialini hao.
Wakina Officialini au wameingia tu kwenye mahusiano, sema sasa hii ni platform ya mimi kutoka na mimi nitakuwa napiga mabeki kama Nasibu. Kumbe sio hivyo, maisha yako hivyo.
Da. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema tunawangoja wao wafike umri kama huo, alafu tuwaone labda Mungu awachukue mapema.
Wanawangoja hawa watu wanaomcheka ZARI kwamba umri umeenda. Okay.
Kwamba na wao wafike umri kama alionao ZARI, alafu tuone.
Alafu waone itakuwaje
Anasema labda Mungu awachukue mapema.
mapema. Kweli.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.